Hivi imewahi kukutokea issue kwamba kuna mtu unampenda lakini yeye hajui, alafu na yeye anampenda mtu mwingine, alafu kila siku ya Mungu lazima aje akuambie kilichomsibu kuhusu huyo anayempenda? Anakuja anaanza kukuhadithia sasa, yaani nakwambia mimi hapa sijalala usiku, ninampenda fulani bin fulani, nahangaika mimi, napambana, lakini wala habari na mimi hana. Yaani nimefanya hebu niambie nifanyeje jamani? Au kitu gani nifanye? Hebu nipe idea. Niende kufanya kitu gani ambacho kitamfanya at least aniangalie na mimi kwa jicho la pili. Sasa unajiuliza, sasa huyu mimi nampenda, yeye anakuja kuniomba mimi ushauri wa anayempenda, nafanyaje hapo? Uliwahi kukutana na situation kama hiyo? Mtu unampenda kupita kiasi, yani kupita kiasi, kumwambia umekaa zako kimya, umekula buyu eh? Kwa sababu ni ngumu, unakuta labda yale unajitahidi kuvumilia, unapambana na huba lako, unajua ile. Alafu sasa yeye naye kumbe ana huba lake analopambana nalo. Kumwambia wewe yeye huwezi, yeye mwenyewe anapambana, atamwambiaje huyo anayempenda kwamba anampenda? Sasa ndo kaja kwako sasa. Unafanyaje? Unamshaurije? Unambania au unampa mbinu? Unampa mbinu za kwenda kumtongozea huyo mwenzio ambaye anapendwa, au hizo mbinu unazitumia mwenyewe kumwambia? Unafanyaje? Kwa sababu kuna vitu vingine vigumu kiukweli. Kuna vitu vingine vigumu. Yaani kumpenda mtu ambaye unashindwa kumwambia ni situation ngumu sana. Umenielewa? Mbaya zaidi ndo kama hivyo. Na yeye anakuja anakwambia anampenda mtu mwingine, unaanzaje kumwambia? Kwa hiyo unapambana na hali yako. Imewahi kukutokea situation kama hivyo? Na kama iliwahi kukutokea ulifanyaje? Uliitatua vipi? Ulikufa na haba lako moyoni au ndo ulivunja ukimya ukasema? Na ndo kama hivyo anakuja kukuambia umpe mbinu za yeye kwenda kutongoza huko kwingine. Utapata ujasiri wa kusema au utafanya tu kama hakijatokea kitu, yani utapotezea?